Haina noma, wacha tuendeleze show. Vina vya kijanjo neza nita diko. Siwachi mziki labda uombe po. Leo tuko Sinza sio Kariakoo. Napita daradala none naelekea Mwenge. Vina vya kijanja kama sinaga mawenge. Upendi nachofanya wejichenge. Naweza kukushika kama tunda kakukata kama embe. Anapita shehe nona nauza blezia. Ah, za wadada haina noma nachania.
2025 iko na vitu vingi sana, na mimi niliwaahidi kwamba kila kinachofaa kwenye hii tasnia ya burudani nitawaletea hapa hapa kupitia Rick Media. Yes, leo kama unavyoona niko na rappers. Mimi napenda kuwaita street rappers. Wao wanajiita Meskof, ila mimi napenda kuwaita street rappers kwa sababu naona kama ina make sense. Kama umepita pita mitaa, actually mimi nilikutana nao Sinza madukani mara kadhaa, nimekuwa nikiona wakifanya mishe zao kwamba unawapa let's say 500 and then wanakuchana mpaka una enjoy, yani ile ladha ya muziki wa hip hop una enjoy kweli kweli. So nikasema ah, mbona hii kama ni kitu. Siku moja nimewaona wakanipita, nikaacha maagizo sehemu kwamba hawa watu wakipita make sure mnachukua namba zao. Then jana nikapigiwa simu wamepatikana kama saa 5 hivi usiku. So nikasema yeah, okay, kesho nitapiga nao story. So hapa nataka nipige nao story. Naamini hizi sura utakuwa umekutana nazo, wanachana sana hawa washikaji bana.
Anapita mshikaji ametinga earphone, napiga flow hizi nazitema ringtone, napita kijanja madogo wanikuti, shabiki wa Yanga naona nauza suti, mwendo wa michano na kimbiza nduki nduki, na hata wakiwa mbali kwa manati nitawashuti.
Uko sawa?
Ya, niko kama ka ya Wiz MP.
Kama kahawa. Wewe ndo kiongozi wa group. Unaitwa nani? Wiz MP.
Yeah.
My brother.
Yeah.
You good?
Yes.
Mbona kama mdogo afu sauti kubwa sana?
Eh, naitwa Sani MC.
Unaitwa nani? Sunny MC.
Yeah.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Pop D9.
Pop D9.
Yeah.
Pop D9.
Yeah.
My brother, wewe ndo kiongozi.
Yeah.
Natarajia makubwa. Tuondoke.
Okay, sister amesema tondoke, acha ninyo okay, acha vina kama hivi mchizi niropoke, bado nachanika, chini ipo speaker, nimekula American boot blow sijavaa sneaker. Sister amesimama chini, suruali jubeli jeupe, flow kama easy blow, acha tu nikupe, chini viatu vyeusi, na mwaga vina biti shaliganda kama ukuta na mjusi, nimekosea napita so na biti acapella.
Wow, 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 wow.
Yo.
You will kill us, man. I hope umewasikiliza na umeelewa kile ambacho wanakifanya. Hii speaker bana ndo wanayopita nayo mtaani. Humu kuna beats zinaplayiwa and then wao wanachana mbaya. Sasa my brother, wewe umesema ndo kiongozi.
Yeah, of course.
Nitapiga story na wote lakini nitadili sana na wewe kwa sababu una details zote, right?
Yeah.
Hili ni group ambalo limeanzishwa lini? Ni gang gang ambayo imeanzishwa lini, lakini pia hasa nyinyi mnafanya nini? Mimi naweza nikawa nimesema kwa namna nilivyowaona, lakini wewe una details zaidi, right?
Yeah, of course. Hii crew yetu sisi ilianza 2022, ila hapo 2022 tulikuwa wawili. Yeah, mimi hapa Wiz MP na Pop D9.
Ambaye ni nani na nani? Uchane namna ambavyo Diamond, chana namna ambavyo Diamond alikupost, right?
Okay, yeah.
Tuondoke.
Yo, nachana sana msinisi kama mdoli. Siku ya juzi Monda aliniweka Insta story. Napiga flow hizi kweli mimi ni nuksi. Juu ameandika kani nimekunywa kamusi. Blaza Monde da, asante sana ulivyoniposti, nilikuwa na fly sana. Uwezi amini usiku ulikuwa silali. Na waza hiki kitu mimi natafakari mpaka umeniposti wewe. Ah, kweli mimi ni mkali. Ya, dogo alikuwa bado. Umeona? Ya, tukakimbiza tumeachia achia ngoma nini. Ila 2023 ya kuna mwanangu fulani hivi alikuwa anapiga issue hizi hapa, anatembea na speaker. Ehe, sasa ya anachana umeona bwana.
Anachana na yeye anatembea.
Yule mwanangu ndo akanipaga connection, akaniambia Wizi, wewe si unaweza mwanangu. Yaani yeye ni ana mwanae ambaye anafanya vile ya. Siku moja moja tu tunaingia kule unafanya mazoezi na kutafuta connection hivyo. Ya nikawa naingia nao washikaji, tukakimbiza pale kama miezi kadhaa hivi, ile speaker ya mshikaji kapata na changamoto. Ya ikazingua.
Kwani speaker kama hii wanauza shilingi ngapi kama hii?
Da, hiyo 250,000.
Ah, imetembea, bei imechangamka kidogo.
Ya 250 hiyo. Ya umeona bwana. Ya washikaji ilivyozingua speaker yao nikarudi mtaani hivi kwa sababu nilikuwa na mishe zangu nyingine nafanya. Ya
Au ulikuwa hujapenda idea ya kuzunguka?
idea nilikuwa nafanya ila sikuwekaga akilini kwa sababu nilikuwa naenda nahudhuria tu narudi, sijaichukulia kwa ukubwa hivyo. Sasa kuna mission nikawa nafanya. Ile mission nikapiga, nikaja nikaacha ile mission, nikawa nipo tu mtaani hivi. Hapo nipo na mwanangu Pop D9. Nikakaa mtaani sasa, unajua baada ya jua kukupiga. Nikakaa nikafikiria ya hela hamna, kwa sababu yani hela ipo ila kazi unazokutana nazo tofauti na umri wako.
Hela hamna.
Unajua hata kazi pia zinaendana na umri.
Wewe una umri gani? Mdogo sana bado. 25 umevuka?
25 sijavuka.
Unaona sasa.
Ya.
Wewe umevuka 25?
No.
18 yenyewe umevuka she.
Sasa hivi ndo na miaka 18.
Wow. So little. Wewe?
Sijavuka bado.
Hujavuka 25. Ni vijana wadogo walioamua kujiajiri kwa namna hii. Tuendelee hapo mpaka mkakutana wote watatu.
Ya, umeona sasa hapo. Kwa katika harakati zile nikaona da sio kweli. Kwa sababu mimi nilishawahi kufanya na wale washikaji ile issue. Ikabidi nimshauri ndugu yangu, nikamwambia wa hivi kwa nini tusiachane na hizi harakati za raia hivi nini? Afu hivi tunafanya mziki na mziki unatakiwa uwe busy na mziki ukifanya mziki. Ya, hivi kwa nini tusifanye kitu hiki na hiki? Kwa mara ya kwanza hakunielewa nilichomaanisha. Akaitikia afu akapuuza. Mimi nikakaa nikaona da sio kweli, maisha magumu. Nilichokifanya mimi nilifanya plani moja, nikamdanganya bi mkubwa wangu mimi. Ya, bi mkubwa wangu mimi ya kuongezea kwa sababu nilikuwa nao kiasi.
Ili upate hela ya speaker. Ubaya. Ubaya.
Bi mkubwa wangu nishamueleza hapo anaaminia.
Ulikuwa na shilingi ngapi na bi mkubwa ukampanga akakupa shilingi ngapi?
Da, mimi nilikuwa na 120,000, umeona?
Ah, sio mbaya, ni nyingi.
Ya, nilikuwa na 120,000. Kwa nilichokifanya nikamwambia bi mkubwa, ila kwa bahati mbaya bi mkubwa hakuwa na hela ya kutosha, ila aliniboost kiasi chake, lakini hakujua nataka nifanye nini. Kwa sababu nikamwambia,
Na hapo unaposema ulimdanganya nini?
nilimwambia mama nisaidie kiasi cha pesa, nataka nifanye biashara.
Haukumdanganya, hii ni biashara shia.
Akaniuliza biashara gani? Nikamwambia nataka niuze matunda. Akaniambia unaamini inalipa? Nikamwambia yai inalipa. Akaniambia sawa.
Akakupa shilingi ngapi?
Nilimwomba 50,000. Akaniambia mimi mwanangu, kwa sababu nimetoka kufanya matumizi hapa na pale, basi nitakusaidia shilingi 30,000 hapo vipi?
Sio mbaya.
Nikamwambia hiyo inatosha. Nikachukua ile 30 ikawa 150.
Ukawa na 150.
Nilikuwa na kasimu kangu Google Pixel kale, kwa sababu mwanangu naye pia alipokuwa anafanya mishe kule alikuwa anamzingua, hela ikawa ngumu kinoma yani. Nikakapushi kale kasimu Google Pixel,
100. Ukawa na 250,000. Hapo bei ya speaker ulikuwa unaijua?
tukaongezea mzigo. Bei ya speaker nilikuwa naijua kwa sababu nilikuwa naongea na washikaji.
Nice, nice.
Kwa hiyo nikapushi kale kasimu, huyu mshikaji wangu naye kuna hela aliipata sehemu, alipiganisha huko na pale kwa washikaji nini. Tukaongezea, tukazama Kariakoo pale, tukachukua mdundo. Tukaanza harakati. Yeah.
Hapo sasa mkawa wawili.
Tukawa wawili.
Aya, niambie brother yangu hapa mlimkuta wapi?
Huu dogo tulikutana naye Kinondoni studio. Siku moja ilikuwa ni siku ya Alhamis. Ya, hiyo siku tulikuwa tumeingia makumbusho kule na mwanangu, maana tulikuwa tunaenda vituo kwa vituo. Ya, wewe unakumbuka ulikuwa mwaka jana
Mnapita na speaker yenu kituo kwa kituo.
tunapita na speaker. Ila system yetu sisi na wale wa kwanza ambao nilikutanaga nao ni kutoa tofauti. Sisi huwa tunaliwasha, afu huyo analibeba begani mwanangu, mimi natembea huku na freestyle.
Nishaona mara kadhaa.
Ya, unaelewa, na freestyle.
Nyie mara ya kwanza mlikuwa mnabeba mnaenda kutua sehemu ndo mnaanza.
Ya, mara kwanza ilikuwa ndio system, twende wapi labda makumbusho, tunalibeba huku, tukifika makumbusho tunawasha.
Mnatua mnawasha.
Ila tukapanga system mpya. Alitoa idea mwanangu akasema kwa nini tusio tunawasha huku tunatembea hivi, mtu akiita sio mbaya.
Nice idea my brother.
Yeah.
Umeona? Sasa hiyo siku tulikuwa tumetoka zetu makumbusho. Ilikuwa ni saa 8 usiku nakumbuka, kama na nusu hivi. Na ilikuwa ni siku ngumu kinoma kwetu.
Hamjapata hela.
Ya, hatukupata hela. Yaani tulipata nauli na msosi pia. Ila ni kikubwa pia ambacho sisi tulikuwa tuna focus humu ni connection zaidi. Yaani money inakuja tu, ila ni connection zaidi, lengo tufike mbali, kwa sababu siamini kama buku ya mtu leo 2000 10,000 kwamba ndo itasaidia sisi kufika kule. Ila lengo ni kubwa sisi kusupport. Kwa hiyo tukatoka sasa tupo Kinondoni, nikakutana na dogo alikuwa katika mesele yake, akaniomba blaza, naomba nichane. So alisikia speaker, alikuwa upande wa pili kule duka la nanili kule studio pale upande wa pili.
Alisikia speaker ile. Okay.
Akavuka barabara akaja mpaka pale nilipo mimi. Blaza, naomba speaker nichane. Nikampa mic kwa sababu huaga hatudharau mtu akija. Nikampa mic, dogo akaonesha alichonacho. Sasa unajua watu pale pembeni kwenye kusikiliza nini, dogo anaweza bwana nini, akamtunza.
Wakaja kumtunza sana.
Ila dogo hakuelewaga mifumo.
Sana MC.
Wow. Yeah. Yeah, nikikupa spika kwako tona ni mzigo wepunda, ina umbo dogo na inagonga sana, inaitwa sunda, naitumia kwenye kazi ya sanaa. Kwa hiyo vunga, shabiki akisikia vesi haraka natoa mpunga. Spika ni mchongo nonipa michongo town, nilimshawishi Traveler akafanya timbe clown. Usiku wa Zuchu dai ilipendeza taa hizo, begani spika Global TV kanijua gadizo, inaninyima raha kuna muda hasikaribika na mafundi wetu wada wakuda, lakini sio siri inabamba matajiri ng'ang'o, jaribu kuniomba jicho la mamba, no ni wachune chune tu Wale wana miguu ya kuku bata pamoja na vitunguu, aniokoe Mungu Baba aliyeko juu, maana shambiwa najua na niketwa sister du. Spika na faida na hasara zake, mashabiki wengi tatizo liko kwa wanawake. Moja alipenda sasa kataka nikembe kwake, kachana vyote, tatizo ni mume wake, ulevi. Hii ni hasara nyingine, mwingine katoa buku tuchane spika dizime. Sasa mabibo mitaa ya Barcelona nilienda kuchana kaguda gadada gana shona. Nikona kazi taaribu nichane ya shone mdada, mambo ya aibu sio siri, hata na bato sikujaribu. Spika begani nikaanza kuondoka taratibu, twende Mbagala, wale vijana kimakundi kawagusa kwa michano, ni aje kumbi kumbi.
Kwa
Ila kumbuka hiyo siku mlikuwa hamna hela. So baada ya yeye kuja mkapata pesa nyingi.
ya tukapata pesa kupitia, yani alibadilisha kwa upepo fulani. Kwa dogo alivyofanya kwa sababu sisi ni tulikuwa tupo wawili, afu watu wakawa washatuzoea ile nini.
Okay. Ikawa kama baraka.
Kwa dogo alikuja mazingira ambayo huwezi ukamfikiria kama ana talent kwanza. Alikuwa tu katoka mishemishe ndio yupo ile mchafu nini unajua. Sasa watu wakaona yule dogo mbona yupo tofauti, afu na anachokifanya ni kitu kikubwa. Kwa watu wakajaa ile nini wakawa na bless. Tukawa tunasaidizana sasa mimi na yeye dogo na Popo hapo. Kwa hiyo nachana anaingia dogo, hela zikawa zinaingia. Sasa baada ya pale
Mliingiza kama shilingi ngapi? Tuanzie hapo. Mliingiza kama shilingi ngapi baada ya mwanangu kuingilia?
baada ya kukutana na dogo, sikumbuki, ila ni hela iliingia ambayo ilitosha yani.
Ambayo ilitosha kugawana naye na nyinyi pia.
Kwa sababu sisi huwa tuna target yetu ambayo bwana kwa siku lazima tuweke kiasi fulani, na sisi hela tunavyopata hatugawani labda 2000 2 5,000, hapana. Tunachukua labda hii hapa
Kiasi fulani na kiasi fulani mnaweka.
fulani aende studio hii hela. Kwa hiyo tunampambania fulani aende studio, labda fulani ashuti video hii hela. Kwa hiyo tunapambana, tunagawana tu ni hela ya kula, inayobaki yote inatiwa katika lile jambo. Ndio tunaishi hivyo na tunaelewana, lugha moja tunaongea.
Ngoja nimuulize mshikaji wangu. Wewe siku hiyo unakutana na hawa, ulikuwa umetoka mishemishe wapi usiku saa 8? This is Sun MC, you guys. Sunny Wiz, Sunny huku, Wizi wherever man. Tuondoke.
Yo, yo, Wizzy MP. Tuko live leo Rick Media. Naona kamera kule ndo ananiangalia. Watu tuko live mtandaoni hadi YouTube, usomi zuka sometime wanachana mpaka kibubu. Ababa baba baba baba. Yani noma, tayari shani soma, napiga freestyle fake wanakula kona. Natema flow bado navimwaga vina, tumefanya interview hapana sister Salafina. Basi kama hivyo jamani, ndo mtu support, napiga flow hizi nduki kama send botri, ingia mitandaoni blow, fanya kuto follow, napiga hizi flows na penya kila chocholo, naweza nikachana saa hizi yani mpaka tomorrow. Ingia na YouTube nenda kacheki mangoma, nasema hichi kitu tayari mshani soma hiyo, washanipata na wakamata na wazimia wifi na washadata na piga flow fake MCs wakija nyuma na wapakata yo, yani noma hatari, natema flow hizi jua linachoma kali, niko wizi kati kati, natema misali blow natoa kwenye kichwa so kwenye daftari.
Mtoto wa miaka 17 bila shaka. Kipindi hicho una miaka 17?
Yeah, nilikuwa na miaka 17.
17. Ulitoka wapi mishemishe saa 8 usiku?
Kitatu mimi nilikuwa ni mtu wa kuzunguka mtaani. Harakati zangu zilikuwa mtaani.
Na unaishi na wazazi?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Why not? Mbona wewe bado mdogo?
Of course da sio kwetu.
Umekuja kutafuta.
Nakuja kutafuta tu.
Shule ilikuwaje tena mpaka ukaamua kuja kutafuta da tena miaka 17?
Shule yatokea mazingira tu, yani kuna mambo ya kukaa sawa. Nikawa nimerudi nyumbani, nimekaa nyumbani, idea ya kuja Dar ikawa imeniingia.
Nyumbani ni wapi?
Kwa hiyo nikana kwetu ni Geita pale. Baba ndo
Waangalie watu wa Geita, wawe proud na wewe mwanangu.
yeah. Geita pale ndo baba alipohamia, lakini mi ni mtu ndiyezaliwa Mwanza.
Mwanza. Mwanza sehemu gani?
Mwanza kijiji kimoja cha Ngudu, Kwimba kule Bush.
Ngudu. Wasalimie kwa lugha ya huko kwenu sasa, watu wako wanakuangalia sasa hivi.
Valeni lola ha.
Kaza sauti bana. Wa? Kama Mdaslam.
Sio siri, Kisukuma kinanichenga kwa sababu mazingira niloishi watu wanaongea sana Kiswahili.
Okay, niambie. Hawa wanasema wewe ulikuja kubadilisha upepo. Siku hiyo husika ambayo ulikuja pale ukafanya kile ulichofanya ambacho kimefanya mpaka sasa hivi hii ni familia yako. Wewe ulikokuwa umetoka mishemishe ulikuwa umepata kiasi gani? Na ulivyofika pale ukachana wakakupatia kiasi gani?
Mishemishe nilikuwa nimetoka kama na buku.
Buku.
Yeah.
Oh, that's bad. Ambayo ni mishemishe gani?
Hiyo
Garage au nini?
mishemishe yangu mimi nilikuwa nauza chupa.
Chupa. Nice.
Chupa za maji.
Hizi chupa za plastiki ambazo wakinywa maji wanatupa. Ah, okay. Ah, makopo ina maana.
Yeah.
Okay. So ulipata buku tu siku hiyo.
Yani nilikuwa nishakula ile ile buku ilikuwa akiba ya kula kesho.
Ah, okay. So ulivyofika hapa ukapata shilingi ngapi?
Ndio ndio na nikutana na mablaza hivyo nipa mwani chane, baadaye huyo alinipa shilingi 10,000 akaniambia kesho tuonane.
My brother. Hapo kweli story lazima ibadilike kidogo. Ukawa na 11,000.
Yeah.
Mama, ulikuwa kama maeneo hayo pia?
Maisha. Ni Kinondoni pale ndo nilikuwa nazunguka la Askarinho pale naenda kushinda nje pale nasikiliza mziki mpaka asubuhi kuna sinzia.
Ah, ulikuwa huna pa kulala.
Nilikuwa nalala nje tu.
So siku hiyo umepata hiyo 10,000 kutoka kwa mabrother, wanajua kama hauna pa kulala au ulikuwa hutaki kuambia kama hauna pa kulala?
Sikuwaelekeza ila ndiwaambia ngoja niende, wakanielekeza kwamba kesho ufanye mazingira ya kufika mtaani kwetu. Na mtaani ni Mabibo.
Ambako ni Mabibo, okay.
Wakaniachia namba. Kwa hiyo kesho yake asubuhi na mapema nikaingia Mabibo nikawapigia, wakaja kunichukua. Maisha yalianzia pale.
Ulichukua siku ngapi kuambia kwamba huna pa kulala, unalala nje?
Walitambua hiyo hiyo siku asubuhi tu nilivyofika nini, wakanikaisha chini tuizungumza, tujenga mengi sana. Ndio mwanzo wa kusaidiana nikaanza.
Na ukahamia kwao.
Hapo alinipa nani kama siku 4 hivi. Wakaniambia utakuwa unafanya kazi unalala nje kwanza hizi siku 4 kwa sababu ya baba mwenye nyumba.
Nyie mlimlaza mtoto nje nyie?
Kwa sababu
Kwa sababu gani?
Ya sisi tulikuwa unajua nyumba za kupanga, alafu mwenye nyumba yetu alikuwa mtu wa kuongea, alafu pia isitoshe ni dogo ambaye ni tumekutana naye tu kwanza, hatumjui.
Hamumjui.
Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu ngoja kwanza tumsome nidhamu yake ipoje kwa hizi siku tatu.
Hapo hapo ukisema mwenye nyumba nakwambia guest hakuna, ila ulivyosema kwamba ni hatumjui hapo sawa. So tuendelee hapo.
yeah.
Ikawaje my brother?
Kwa nilipokutana nao hiyo siku asubuhi tumeyajenga mambo yameenda fresh. Nikaoga baada ya nguo nzuri. Hiyo siku ndo nakumbuka nimekula chakula kizuri yani kile.
Chakula gani ulikula?
Nimekula wali na nyama ya kuku hiyo siku mchana.
Kwani siku nyingine ulikuwa unakula nini?
Da.
Chips au?
Yani naweza nikala mandazi mawili na afya ile ya 500 hapo nimepima chupa kilo 2 na buku.
Ah, na maji.
Umeona?
Ukipima chupa kilo 2 unapata shilingi ngapi?
Kilo moja ni 500, 450.
Ah, yeah, very bad, very bad.
Kwa kilo 2 buku afu ule mfuko nakuwa na kilo 2.
Mm.
Weka biti ya Roma, ngoja nikonjeshe kwenye freestyle, mimi ni noma, mafake MCs dona wachoma, jia naeri nionyo kama sis wana koma, niko na waandishi wa habari netema mistari, tega sikio nosikilize, mimi ni mkali, toka Mwanza Rock City, nimestay winner sani MC natema mashairi, Mask of Crew, siku zote tuko juu, hatuna tamaa kuu, ndo anajua aliyeko juu, mwite gadi wa kunitoa, atafanya ninunue gari, sitembee kwa miguu. Jia nishashika kipaza sasa nafoka, na vina vingi napasuka, mchizi nadondoka, ndoto na kipaji niendeshe nipate gorofa, na iko hivyo niwache urofa no we rekodi uone kitu nachotoa kwenye akili na ubongo, na ni kweli so uongo, waambie nepende pap so singere mani fongo, na upenda mziki siwezi weka rongorongo, Roma kama uko Marekani nisikie hizi zivoko nyingi, nataka nishangilie na ikibidi nisifie, kama ukipenda unichukue, hiki kipaji nomba kikue share. Nona my brother Wiza amekubali, nipe tano wache niendeleze mistari, nipe tano dada mwandishi wa habari, nipe tano pop diule kuwa mbali, mixer na kapero naonyesha motundu narusha masela, kaka mbera na rekodi na kamera, mziki sio bure tunafanya kuzisaka hela, siwezi kuwacha labda mniweke jera, natazama kwenye lodi ni Masai, nishalishika biti kali nyonga kama tai, inakuwaje mwana nona shati la minazi, ongera mwana unaonekana ni mzee wa kazi, dada ndo amecheka makofi kapiga, imistari ni msosi, njoo ule utashiba, kama upendi njoo tukutane mida, lile tobo la zira nimekuja kuliziba.
So kitu kikubwa ambacho ungependa watu wakusaidie sasa hivi ni kipi?
Mimi siku zote nahitaji support tu, yani chapo ndo nachohitaji sana, support.
Mhm. Mhm.
Yani mimi nipate support niweze kufika sehemu.
Mhm.
Mimi nimefanya kazi na watu.
Mhm.
Yani kuna mtu ambaye uko unakutana naye lakini anakuacha, yani kuna vile vitu
Mhm. Umefanya kazi na watu kwenye biashara tu kawaida au kwenye muziki?
muziki, yani nimekutana na watu baadhi ambao kidogo wamesogea, umeona.
Mhm. Kama nani?
Ukiangalia kuna kakangu wa Icon, yule ni mtu kidogo amesogea.
Mhm. Mhm.
Kuna dogo Samuani, Samuani kama Samuani ni trend.
Mhm. Ambaye ana trend sasa hivi.
Mimi nimekutana naye mazingira yangu ni akiwa mazingira yake, ila ndio hivyo kashikwa.
Mm.
Kwa hiyo naomba Mungu anisaidie.
Sasa anakuja mtu hapa anataka kurudishe shule.
Kwa kweli kurudi shule itakuwa uongo, sio siri.
Mm. Kwa nini?
Mimi napenda mziki, siwezi rudi shule.
Kwa nini usirudi shule?
Alafu mimi wazo la shule halimo. Mimi sasa hivi nakaa kuandika mistari, sio kuandika notes.
Akili ya shuleni hauna?
Sitaki kuandika notes, nataka kuandika mistari.
Kwanza hapa tuweke sawa. Kuna mtoto ambaye yuko shule sasa hivi anakutazama na yeye anapenda muziki and all that. Huyu mshauri bana. Unajua so street life sio kwa kila mmoja, eh? Mshauri huyu mtoto kwamba endelea kubaki shule, usifuate hiki ninachokizungumza.
Yeah, sema kama la kusoma limo ya asome tu, akaze na akaze kweli. Nafanya kitu kwa ajili ya mzazi usije kumwangusha. Na kama unasoma soma kweli.
Wewe
Ila kwa mtu kama mimi shule haimo, mimi napenda mziki.
Wewe unapenda muziki.
Kwa mimi hata nikirudi shule ni kukatisha ndoto zangu, labda nije nikaanza upya.
Za kuwa mwanamuziki.
Yeah.
Umri bado, itafika time utaipenda shule. Ila pambania muziki kwanza kama unavyosema.
Shule sio kama sipendi, ila mimi
Akili azima.
mazingira ya shule sina, ila mimi ni mwepesi kukariri mistari, sio kukariri topic.
Hii hapa kwa siku mnaweza kupita mitaa mingapi?
Inategemea na location. Yeah, inategemea na location. Mfano kama ni Sinza huku huwa tunaanzia pale Mabibo NIT chuo pale. Yeah, tunazunguka pale NIT, tunaweza tukapita mpaka Urafiki pale, afu tunakunja ile njia pale Kilimani kama ya Manzese pale. Tunapita vile chini kwa chini kule liko one linapiga.
Kote huko Likoni.
Tunakuja tunaibukia hapo madukani hapo. Afu tunanyosha hivi mpaka kitambaa cheupe. Hiyo ndo route yetu ya Sinza inakuwaga hivyo.
Na hiyo ni okay. Na ni sehemu gani kutoka Mabibo mpaka Kitambaa Cheupe ambapo mnapewa pesa nyingi sana, watu wanaelewa mitikasi?
Yeah. Mitikasi watu wanaelewa sehemu ambapo tunalieka muda mrefu. Haswa sana kitambaa cheupe, na kuna hapa Sinza Kijiweni kwa blaza mmoja anaitwa Blaza Ima, hapa wanaoshosha magari hapa.
Okay.
Na pale pia pale.
Okay. Na hii ili mtu awasimamishe mchane inatakiwa awe na shilingi ngapi mkononi?
Asi anachobless sisi tunaheshimu, ila hela yake ndo burudani atayopata. Yeah,
Hela yako ndo burudani utayopata.
yeah.
Ili niburudike vizuri angalau, yani na mimi niseme nimeburudika, inatakiwa niwe na shilingi ngapi?
Sisi kukuburudisha wewe unavotoa hela, kwa sababu unakuta kama wengine wasumbufu ujue. Anakupa labda eti 500, unachana mpaka biti imeisha ya kwanza. Ukiaga nataka niondoke, eti anakuongeza 500 nyingine. Au usiende kwanza, piga nyingine mbili.
Piga.
Unamrespect, unapiga zile mbili zikisha na buku lingine hapa sasa inakuwa uongo, umeona? Kwa hiyo the way labda katika biti moja labda mtu kachana, labda umetoa labda 2000.
Kwa hiyo inabidi afanyaje?
Biti labda linaishia ishia hapo, muongeza buku. Hapo tunakesha.
Lakini unakumbuka ulivyosema huyu mlimwambia alale nje siku 4, alafu ndo mkamtafutia utaratibu wa kuishi.
Yaani yeah. Na
Ndo same kwa mtu ambaye amekutana na nyie, hajui mnachana, mna uwezo wa kuchana, hawezi kuwapa pesa yote hiyo.
sisi kwanza utavyotusikiliza kwanza, tukipita tu wewe mwenyewe utatamani utuite. Hiyo ipo wazi. Na ukishatuita pale ukaruhusu kututegea sikio lao hata sekunde 30, usipotoa hela wewe una nanili. Kwa sababu nakumbuka mfano siku moja tulienda sehemu moja pale Kijitonyama, kuna alikuwa store. Tulifika pale watu walikuwa wanapiga piga muziki wao mapiano nini. Sasa sisi tulipita na hii napiga muziki. Tulipofika pale tukapause. Akaniita yule bosi wa pale, kaka vipi? Safi kwema, mbona hamna ustaarabu? Nikamwambia kwa nini? Hamuoni kama watu wanatumia hela nini wametulia afu nyinyi mnabugu zinapiga kelele? Nikamwomba samani, ila sikujua kama yule ndio kiongozi. Sasa kuna blaza mmoja pale anatufahamu, akaniita njoo dogo, vipi mnataka kuwasha? Ongea naye yule ndo bosi. Nikamwambia mbona kashaanza kuniletea complain? Akaniambia ongea naye. Kweli nikaongea naye, akawa anakaza kaza. Sasa alikuwa na mshikaji mwingine pembeni, sasa sijajua ndo alikuwa shemeji au vipi. Akasema kweli mnaweza? Nikamwambia naomba dakika 5. Akasema nakupeni dakika 3. Mfanye mnachokifanya. Mkiona nimewasha mziki wangu, mnazima wa kwenu, muondoke.
Mjue muondoke.
Wateja wangu akipenda fresh, wasipopenda mnaondoka. Akatupa dakika hizi 3. Cha ajabu tulikaa pale kama nusu saa kama sikosei hivi.
Yeye mwenyewe kaenjoy.
Baada ya mimi kupita ile biti ya kwanza, akaona mziki wetu mdogo akaplay katika mziki wake. Ya sahihi.
That's good.
Ya, na hela wanatoa. Yaani wakakubali na hela wakatoa.
Kama shilingi ngapi?
Sasa zilitoka tani teni, sikumbuki shilingi ngapi.
Zaidi ya shilingi ngapi? Zaidi ya 50,000.
Inafika ni washua kinoma, yani walikuwa pale.
That's nice.
Ya, ukichana umemtaja kidogo katoa nini?
Uliandikiwa majina?
Amna, si labda the way alivyovaa ukimfreestyle ile nini.
Alipovaa.
Unakuta vile mtu anaelewa, na kulikuwa na usimba na uyanga pale. Simba katoa, Yanga matajiri, sifia Yanga. Kwa unakuta wanashindana ile usimba uyanga ukichangamsha na
Hiyo pesa unakumbuka ili rekodi muziki wa nani?
ile pesa navyokumbuka ilitumika kurekodi ngoma yangu mimi hapa Ambayo nimeachia juzi kati inaitwa Fall in Love.
Fall in Love.
Yeah.
Unaimba uchani?
Mimi nafanya vyote.
Yeah, oh. Niambie my brother. Hapa huyu amenipa experience yake, huyu amenipa experience yake. Kwako siku gani ilikuwa ni ya changamoto sana kwenye kazi? Yaani hiyo siku wewe mwenyewe ulisema leo sijapenda wala nini?
Siku ile kwa changamoto, kuna siku tulileteana complain. Alafu siku hiyo ilikuwa ngumu. Ilipokuwa ngumu, alafu ndio siku hiyo watu wameanza kuchanganyana yani humo. Huyo
Nyewe watu watatu.
huyo alikuwa husiki.
Ah.
Complain ilitoka hapa hapa.
Alafu huyu si anakuwaga ana respect my brother ni mafuta, si ndio?
Umeona bwana. Sasa siku hiyo tulikuwa external tunaelekea Mabibo hosteli pale. Mimi siku hiyo nilikuwa nimebeba speaker nikamwambia jamani time ishaenda, inabidi tuwai.
Umechoka muda huo.
Yani time ishaenda.
Umechoka kubeba speaker?
Time ishaenda, hatuna chochote. Alafu naambia tuwai. Huwezi amini mimi nimepanda ule mlima. Watu wapo kama wanne huko chini, naona wanakuja huko na chat. Kwa hiyo nilipofika pale sasa nikamileka ile speaker nika kama nimenuna ile. Alafu kumbe yani kama hasira zimekuja, alafu kuna watu pale wananisubiri tayari washasema ma MC, ma MC.
Ah, wanataka wachane.
Unaona? Mimi nimefika pale MC nikaweka speaker nimemind nikawaacha pale. Wale watu wanaangalia vipi mbona MC kaeka speaker kaondoka, hawa bado wapo chini. Hawa wanafika wakawa wamewasha biti moja, si namna gani tena wamezima. Tukajikuta tumeletea na complain sasa pale. Huyu kanikaripia, huyu kakaripia. Pale bwana tukasambaa hivi.
That's bad.
Tumekuja kutafutana asubuhi, yani kwamba hela hamna tayari.
Nani kabeba speaker?
Mdogo Janja akapeleka. Unaona? Asubuhi ndio hiyo mtu ashakosa hela akaja kumtafuta mwenzie, hapa tunafanyaje? Tuache utoto tu.
Lakini mkikoseana kama hivyo, nani anakuwaga wa kwanza kushuka kuomba msamaha? Achana na my brother hapa, kwa sababu yeye nimesikia ndo mtetezi wa wana. Wewe na huyu mamugo wawili.
Huyo. Basi hata inakuwaje msamaha unapitaga vipi?
Inakuwaga tu automatic mmesameheana.
Yaani sikumbuki kama kuna msamaha mtu anasema nisamee. Mimi naishi kama inapita tu hivi. Pa.
Ah. Akiume tu ile.
Yaani kiume unajikuta, oa we. Saa ngapi sasa? Yaani mtu hapo shanunia lakini anakuambia wewe, saa ngapi tunatoka?
Tunaondoka.
Toa ramani basi, hapo anaishia.
So mnaanzaga saa ngapi kwenda mtaani?
Si inategemea pia na location kwa sababu kama tunaenda mbali saa 9 huwa tunatoka.
Saa 9.
Ya, kama tunaenda karibuni humu Sinza Sinza wapi na sehemu za bata hizi huwa jioni saa 12 ndio huwa tunatoka.
Kwa siku nzima mnakuwa wapi kama mjatoka kwenda mishemishe?
Nyumbani, studio.
Ah, kwa hii ni kazi yenu ambayo inawalipia kodi, inafanya kila kitu.
Basi.
Ya, yani mziki ndo maisha, ndo tumeamini wenyewe.
Okay. Na wewe kwa hiyo unapoa studio au nyumbani, ikifika jioni ndo unatoka.
Kama blaza akienda kurekodi, naingia mle naweza kutana na wanangu wengine wanachana chana. Naonyesha mwamba hapa na pale.